Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Bwana, ni neno lako Bwana lipate kuingia ndani mwetu, lipate kutupa nguvu, litupatie tena uamsho mpya tena kupitia jina la Yesu. Acha uonekane kwa kiongozi, onekana kwa mnenaji wa neno, onekana kwa kwaya, onekana kwa worship, onekana hata kwa cameraman, kila mwenye hiko hapa Bwana. Acha Bwana ujitukuze. Bwana utufunge na kamba moja Bwana, kama vile Baba, Mwana na Roho Mtakatifu mko kitu kimoja, sisi wote tuwe kimoja Bwana, kupitia uwezo wako. Na acha yote katika mikononi mwako. Onekana dunia nzima wakiabudu, wakikusifu, useme pia pamoja nao. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen, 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 amen. Mbele ya kuanza tutasoma neno fupi yenye tutatembea nayo hii juma yote.
Before we begin, we'll read a short verse that we will stay with for the rest of this week.
Tunaona kama ni wakati wa Noeli.
You know that it's time for Christmas.
Ndio maana tutafungula kitabu cha Isaya 9:6 9:6.
Chapter 9, verse 6.
Tunasoma katika jina la Yesu.
We'll read in the name of Jesus.
Maandiko inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Amen.
Amen.
Hii ni matayarisho tu ya ukumbusho
This is just to get you ready, and it's a reminder
ya kuzaliwa kwa Yesu.
of the birth of Jesus.
Maandiko inasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
The writing says that it's because of us that the child was born,
na uwezo itakuwa begani mwake.
and that ability will be on his shoulder.
Aseme ataitwa mwenye shauri na mwenye shauri na ajabu, mshauri.
So it says he will be called a wonderful counselor.
Aseme amekuya kuokoa na kubadilisha maisha yetu.
And it says he came to save us and to change our lives.
Aseme ufalme wa Mungu utapatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu utapatikana kwa nguvu.
And it says the kingdom of God will be found through strength.
Nilitaka kuambia asubuhi ya leo, jitahidi Yesu azaliwe ndani ya moyo wako.
I wanted to tell you today to prepare yourself so that Jesus can be born inside of you.
Yesu azaliwe ndani ya maisha yako.
So he can be born inside of your lives.
Akiwa ndani yako
If he's inside of you,
atabadilisha maisha yako na utakuwa na amani ndani ya maisha.
he will change your life. And you will have peace inside of your life.
Maandiko nasema bila huyu Yesu kuzaliwa hatungepata wokovu,
The writing says without this Jesus being born, we wouldn't have gained.
hatungeitwa Wakristo.
We wouldn't have been called Christians.
Aseme mupe tu moyo wako, utaona gisi maisha yako itabadilika.
And it says, just give him your heart and you see how your life will change.
Hata historia ya maisha yako itabadilika.
Even the story of your life, it will change.
Biblia nasema yeye ni mfalme wa amani, Baba wa milele.
The Bible says, he is the King of peace and a forever Father.
Hii tu tulikuwa tunasoma juu ya ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu. Amen.
We were just reading about the remembrance of Jesus Christ.
Unaanza ibada.
We are beginning our service.
Namwalika pasta kutupatia nyimbo moja ya wokovu.
I welcome Pastor to give us one song.
Tutaimba namba 22 katika kitabu cha Wokovu, na tutakuwa tumesimama sote wima.
We'll read number 22 in the book, and we'll all stand up.
Yesu Kristu Bwana wa
Yesu Kristo Bwana wangu,
una amri na uwe
una amri na uwezo,
zako ziondoa
zako ziondoa dhambi.
takasa roho unitolee
Nitolee masama,
masama masama Wako niwe wako siku zote, nitolee masama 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 ya dhambi wako na Baba, na jaribu kweli, unilinde hata mwisho wa safari, unitwae kwako juu, unitolee Baba yangu, Baba najaribu kweli wa safari.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunafika muda ya intercession.
We have come to a time of intercession.
Tutaanza kwanza kuomba msamaha,
We'll first begin with asking forgiveness,
kwa sababu neno la Mungu linasema kila goti lichuke na kila ulimi ikiri ya kwamba Yesu ni Mungu.
because the word of God says every knee should bend and every tongue should confess that Jesus is God.
Tutaenda kuomba msamaha, sababu mwatasema hayafanya dhambi kwa njia asubuhi mpaka sasa anamfanya Mungu kuwa muongo.
Because if anyone says they haven't sinned, they will make Jesus to be a liar.
Tumekosea Mungu kwa kuangalia tu.
We have sinned by just using our eyes.
Tumekosea Mungu kwa mawazo.
We have sinned through our thoughts.
Tunakosea Mungu kwa kila kitu. Shi tunawaza ni mazuri, kumbe ni makosa mbele ya Mungu.
We have sinned through everything that we think is good, but is bad in front of God.
Mtoto wa Mungu, ingia ndani, uende utubu, uombe msamaha, Mungu apate kutukubali.
Child of God, start asking for forgiveness.
Tuombe. Baba, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, muda huu ni wako, saa ni yako, dakika ni yako.
And let's pray.
Tunakuja mbele yako Baba tukiomba huruma toka kwako, tukijua wewe ni Baba uchunguzaye moyo na viuno, uonaye mahali tuliokosea, mahali hatuwezi. Mungu, tunakukimbilia wewe. Ndio ulisema mwenye kukimbilia kutegemea ni kama mlima Sayuni ambaye tikisiki na kugeuka. Dunia inaweza geuka, dunia inaweza kukukosea, lakini wewe unashimama imara. Mtakatifu Mungu wa mambo makubwa, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Daudi, tunakuja mbele zako kuomba toba na rehema.
Tunakuja mbele yako Bwana, utusamehe.
Tusamee Baba, tusamee.
Tunaomba Bwana uturehemu Bwana, yote tumewaza na kusema kinyume na mapenzi yako Bwana.
Samee maisha yetu ya roho na ya mwili. Tuhurumie Baba, tuhurumie kwa yote tumepitia pasipo kujua.
Baba, tunakuja mbele yako, macho yetu iliona sio kupendeza, miguu ilitembelea sio kupendeza Bwana, tulienda mbali na wewe.
Hurumia kanisa la Beteli na makanisa yote ulimwenguni. Tuhurumie kwani tumekosea pasipo kujua. Hurumie Baba, hurumia mafikiri, hurumia macho yetu, hurumia masemi, hurumia siku zetu za kuishi Baba.
Tunaomba huruma yako Bwana, hurumia kila mmoja wetu, hurumia Bwana, hurumia Bwana, hurumia Baba.
Hurumia hata kwa makosa ya wazazi.
Tunakuja mbele yako Bwana asubuhi ya leo Bwana.
Tuhurumie Baba, hurumia watoto wetu, hurumia vizazi vyetu, hurumia Baba, hurumia mchungaji hadi ngazi ya chini.
Oh, tunakuhitaji Bwana Baba, kama vile kitabu cha Yohana wa kwanza 1 mstari wa 8 anasema, tukizikiri dhambi zetu ni mwaminifu na wa kweli hata unasamehe dhambi Bwana.
Turehemu Baba, turehemu, turehemu Baba, turehemu.
Tunakuja mbele yako Baba, tunashuka Bwana, tunashuka Bwana.
Tunakiri asubuhi ya leo kwamba Yesu ni Bwana na Mungu Baba alimfufua Yesu toka wafu, na sasa tumeokolewa, tumekuwa zero péché, zero condamnation, zero malédiction, zero punition, zero malédiction kwa jina la Yesu.
Yes Lord, thank you Jesus. Yes Lord, thank you Jesus. Oh, hallelujah. Asante. Endelea kuomba, endelea kushuka, mwambie Bwana, niko hapa Bwana. Ninahitaji Bwana huruma yako, ninahitaji neema yako, ninahitaji Bwana, wewe tu unaweza kusamehe dhambi Bwana.
Asante kwa huruma zako zina, asante kutusamehe.
Acha Bwana uonekane Bwana.
Neno lako linasema dhambi zetu zikiwa mwekunda zitageuka mweupe kama theluji.
Yes Lord. Oh, utazifanya kwa nyeupe. Thank you Jesus.
Asante Mungu kwa sababu siku hadi saa unatufuta kwenye kitabu cha hukumu na kutuandika kwenye kitabu cha uzima.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa kusamehe.
Asante Mungu kurehemu kanisa hii.
Yes.
Asante kurehemu huyu baba, huyu mama, msichana na mvulana.
Yes Lord, thank you Jesus. Thank you Jesus.
Asante Baba kwa huruma zako zina kwa jina la Yesu.
Ninakupenda Bwana kwa kuwa ni wewe ulisema tukuite na utaitika. Ni wewe ulisema tulete mizigo kwako Bwana. Tunaleta mizigo ya dhambi zetu, tunaleta Bwana yote tulikukosea Bwana, upate kutusamehe Bwana.
Samehe Masia,
Samehe mama huyu, baba huyu, mtoto huyu, samehe kila mmoja Bwana. Tunaanguka chini ya miguu yako Bwana, tunahitaji huruma yako tu Bwana. Bwana, iseme tu neno moja Bwana. Thank you Jesus.
kwa hali ya juu, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes Lord.
Kwa hali hii tualike damu ya Yesu,
Damu ya Yesu,
At the same time, we're going to welcome
damu yenye nguvu, damu ambayo inafufua,
damu ya Yesu imwagika Golgotha.
the blood that has life,
damu ambayo inaponya,
Damu ya Yesu, damu ya
the blood that heals,
damu nzuri Kushinda damu ya mwanakondoo.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ilimwagika Golgotha Bwana, kwa ajili ya ondoleo la dhambi Bwana.
Tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kufungua robine ya damu ya Yesu pale
Damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako Baba.
vijana wetu wataona maono. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I greet you all in the name of Jesus.
Nawasalimia katika jina la Yesu.
My name is Zach, and I'm representing the Bethel Pentecostal Youth today.
Jina langu ni Zach na represente wa youth ya Bethel Pentecostal Church.
As we know, today we're celebrating Christmas at church.
Gisi mnajua leo tunasherehekea siku ya Christmas.
So I want to say Merry Christmas to everyone.
Napenda kuwaalika Merry Christmas kwa wote.
May God bless everyone.
Hallelujah. Mungu awabariki nyinyi wote na kwenye muko hii Christmas, na damu ya Yesu iendelee kukuwa pamoja na
Wherever you are this Christmas, may the blood of Jesus be with you.
Amen, amen, amen.
mwenye.
But today I want to talk about
Leo nitaongea kuhusu
why we celebrate Christmas
kwa nini tunasherehekea siku ya Christmas na kwa jua nini Yesu alikuja duniani.
and why Jesus came today. So I want to read from the book of Matthew,
Sasa tutasoma kitabu ya Matthew
Matthew 1:21.
wa kwanza mstari wa 21.
I read in the name of Jesus.
Tasoma kwa jina la Yesu.
And she will have a son,
Atakuwa na mtoto
and you are to name him Jesus,
na jina ataitwa Yesu,
for he will save people from their sins.
kwa kuwa ataokoa watu kwa dhambi.
Now you may be thinking,
Na unaweza kawaza
what sins is Jesus saving us from?
ni dhambi gani ambayo Yesu atatuokoa yeko?
Well, the Bible has the answer.
Neno la Mungu, Biblia iko na jibu.
If you look in the book of Romans,
Tukienda kitabu ya Warumi,
Romans 1,
Warumi wa kwanza
verse 28 to 31.
kuanzia mstari wa 28 mpaka
It says, and I'll read in the name of Jesus. People did not think it was important. People did not think it was important to have a true knowledge of God. So God left them and allowed them to have their own worthless thinking. And so they did what they should not do. They are filled with every kind of sin, evil, greed, and hatred. They are full of jealousy, murder, fighting, lying, and thinking the worst things about each other. They gossip and they say evil things about each other. They hate God. They are rude. They're proud and brag about themselves. They invent ways of doing evil. They don't obey their parents. They are foolish. They don't keep their promises, and they show no mercy or kindness to others. So as you can see, we've seen all the sins that are in this world.
Sijui kama kuna Swahili anaweza tusomea ili si wote tufate vizuri.
You guys might know people.
Hallelujah.
You guys might know people that might disrespect their parents.
Please give us again the verse so you can read it in Swahili.
Romans 1,
Warumi wa kwanza
Roman 1,
28 to 31.
kuanzia 28 mpaka 31.
Roman
31.
Warumi 1 na ngapi?
28.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nao kwa kuwa walikataa kumkubali Mungu, yeye akawaacha wafuate akili zao za upotevu, waende watende mambo yale yasiyostahili kutendwa. 30. Wakiwa wamejawa na udhalimu na kila namna uasherati, uovu, tamaa mbaya na ila, wamejawa usuda, uaji, ugomvi, udanganyifu, hada na nia mbaya. Wao pia ni wasengenyaji. Amen.
Amen. Amen.
So as Christians, we've been raised in a special way.
Kama vile Wakristo unajua tumekomalishwa na njia tofauti.
If we step outside this church
Na tukitoka nje ni kanisani tu.
and we look at the rest of the world,
Na tunaangalia jinsi dunia iko.
you'll see other people that'll be saying,
Unaangalia watu wengine wanasema, wengine wanasema mimi simpendaki mama yangu, mie namchukiaga baba yangu.
oh, I don't like my mom, or I hate my dad. Or they'll be gossiping, chatting bad things about other people.
Na wengine watakuwa wanafanya usutu, wanacheka watu, wanadharau watu.
Or they'll be saying Or did you see how they looked the other day?
Na unaangalia wanasema ulimwona kisa alikuwa ile siku.
They won't be kind to other people.
Na wengine hawana roho mzuri kwa watu wengine.
Maybe you have a group of friends, there's one person who wants to come with you and they'll leave them out.
Na wengine wako na group ya warafiki, mnakamata watu wengine in form kama vile mnabuli wengine.
And when they're not with them,
Na kama bako na nabo,
they'll be saying all kinds of things about them.
na unasema vitu vibaya na watu wengine na majina ya watu wengine, na unadanganya kwa macho yao, unafanya saa vile wako na roho mzuri, na kwa ukweli unadanganya.
Then they'll lie to their face, be acting kind, but in reality they're lying. These are some kinds of sins that are in this world today.
Hiyo ndio dhambi ambayo iko hapa chini ya jua duniani leo.
And if we're being honest, we shouldn't be saved.
Na ukiangalia mzuri kwa kweli hatungeokoka.
In reality, everyone in this room has sinned.
Kila mmoja mali hapa alifanya dhambi.
Every one of you has sinned against God.
Kila umoja wetu hapa alifanya dhambi mbele za Mungu.
In reality, we should all be punished.
Na si bote ukiangalia vizuri tungepasha tu batupanish.
Or we shouldn't be with God. You know, everyone sinned against him.
Na kama si bote tunafanya dhambi kwa ajili mbele yake.
But God gave us another chance.
Sasa Mungu akatupa chance nyingine.
God sent his son Jesus.
Akatuma mwana wake Yesu Kristo.
Because what did we just read in Matthew?
Gisi tulisoma hapa kitabu ya Matthew, anasema anaokoa watu kwa dhambi.
He saves people from sins. So God gave us another chance.
Na akatupa hiyo chance.
He said, if you believe in my son Jesus,
Akasema ukiamini kwa mtoto wangu Yesu nitakuokoa.
I will save you. So we're different from the rest
Na ndio maana tuko tofauti na watu wengine, kwa sababu tunaamini kwa Yesu na ndio mwenye alituokoa.
because we believe in Jesus. So we're saved. So when you see people sinning outside in the world,
Na ukiona watu wanafanya dhambi kule nje, usikuwe gisi hivyo.
just don't be like them. You tell them, come to your Lord Jesus.
Waambie wakuye kwa Mungu.
Jesus is here for you.
Amen.
Viumbe vyote vina kusifu Mungu, viumbe vyote, viumbe vyote vina kusifu Mungu, maana wewe umetukuka sana. Twaungana na makerubi, twaungana na maserafi, pokea sifa Bwana. Twaungana na makerubi, twaungana na maserafi, pokea sifa Bwana. Hakuna aliye kama wewe, wastahili cheo hicho. Hakuna aliye kama wewe, wastahili cheo hicho. Twaungana na makerubi, twaungana na maserafi, pokea sifa Bwana. Twaungana na makerubi, twaungana na maserafi, pokea sifa Bwana.
Sifu Mungu,
Viumbe vyote,
viumbe vyote vina kusifu Mungu, maana wewe umetukuka sana. Twaungana na makerubi, twaungana na maserafi, pokea sifa Bwana. Twaungana na makerubi, twaungana na maserafi, pokea sifa Bwana.
ninapo tafakari uzuri wako, rehema zako Mungu zashangaza dunia. Usamehe kila anayetubu, rehema zako Mungu zashangaza dunia. Ninapo tafakari uzuri wako, rehema zako Mungu zashangaza dunia. Usamehe kila anayetubu, rehema zako Mungu zashangaza dunia. Ahadi zako ni za milele, ugusa kila mtu anayekuomba. Uponyaji wako ni wa ushuhuda, kila aliyeguswa nawe amepona. Ahadi zako ni za milele, ugusa kila mtu anayekuomba. Uponyaji wako ni wa ushuhuda, kila aliyeguswa nawe amepona.
Viumbe vyote vina kusifu Mungu,
Viumbe vyote
viumbe vyote vina kusifu Mungu, maana wewe umetukuka sana. Twaungana na makerubi, twaungana na maserafi, pokea sifa Bwana. Twaungana na makerubi, twaungana na maserafi, pokea sifa Bwana.
Haleluya Jehova, pokea sifa ya midomo yetu, maana unastahili. Asante Yesu. Kuzaliwa kwake Bwana Yesu, watu wengi hawakujua, wamajusi toka mashariki wakagundua hiyo habari, wakagundua hiyo habari, wakiuliza yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, kwa maana tumeona nyota yake mashariki,
Nasi tumekuja kusujudia,
tumeona nyota yake kule mashariki.
nasi tumekuja kusujudia.
Kuzaliwa kwake Bwana Yesu, watu wengi hawakujua, wamajusi toka mashariki wakagundua hiyo habari, wakagundua hiyo habari, Maana tumeona nyota yake mashariki,
Nasi tumekuja kushuhudia,
nyota yake kule mashariki.
nasi tumekuja kushuhudia. Yesu amezaliwa Betlehemu, Yesu amezaliwa Betlehemu, porini mwa kulia ng'ombe, amelazwa kitoto kichanga, amelazwa kitoto kichanga.
Haleluya, dunia yote tufurahi.
Tuimbe na vigelegele, Mkombozi Yesu amezaliwa.
Haleluya, dunia yote tufurahi.
Tuimbe na vigelegele, Mkombozi Yesu amezaliwa.
Wachunga kondoo wako mabondeni kulinda kondoo zao, kwa zamu, kwa zamu, kwa zamu, kwa zamu, kwa zamu usiku. Ghafla malaika wa Bwana akawatokea na kuambia, msiogope, kwa kuwa ninawaletea habari njema ya furaha, habari njema ya furaha. Yesu kazaliwa.
Amezaliwa Betlehemu, Yesu amezaliwa Betlehemu, porini mwa kulia ng'ombe, amelazwa kitoto kichanga.
Haleluya, dunia yote tufurahi.
Tuimbe na vigelegele, Mkombozi Yesu amezaliwa.
Haleluya, dunia yote tufurahi.
Tuimbe na vigelegele, Mkombozi Yesu amezaliwa.
Ajabu, watu wa karibu hawakupata habari hiyo, watu wa karibu hawakupata habari hiyo. Herode na watu wake walipopata habari hiyo, alisononeka sana sana kwa kuzawa kwake Yesu Kristo. Alifikiri kile kitoto kichanga kitakuja kuchukua ufalme wake. Alifikiri kile kitoto kichanga kitakuja kuchukua ufalme wake. Roho mbaya ilimwingia na kuamuru majeshi wake kuwaua watoto wote.